FiziNews 24, FiziNews 24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews 24, FiziNews 24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.
Sina budi kukutakia mwanzo mwema wa mwezi Agosti, mpenzi mtazamaji wa Kivu Leo 24 popote unapotutega sikio na kutufuata. Asante. Karibu katika matangazo ya leo, tukiwa Agosti 1, 2025, tunakutangazia toka mashariki mwa DRC, South Kivu. Natasha Mingondrea ni mtangazaji wa siku. Tuanze habari hizi na habari za siasa. DRC na Rwanda, Alhamisi tarehe 31 Julai mwaka tulimo, wawakilishi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC na Jamhuri ya Rwanda pamoja na waangalizi kutoka Marekani, nchi ya Qatar, Jamhuri ya Togo kama mwezeshaji wa niaba ya Umoja wa Afrika na Tume ya Umoja wa Afrika walifanya mkutano wa kwanza wa kamati ya pamoja ya ufuatiliaji wa mkataba wa amani baina ya DRC na Rwanda uliosainiwa huko Washington mnamo tarehe 27 Juni 2025. Kamati ya pamoja ya ufuatiliaji imepewa jukumu la kuwa jukwaa la utekelezaji wa mkataba huo wa amani na utatuzi wa migogoro inayotokana na makubaliano hayo, inayohusu pia kupokea malalamiko kuhusu ukiukaji wa mkataba, kuchukua hatua mwafaka kurekebisha ukiukaji huo na kutatua migogoro kwa njia ya maridhiano. Katika mkutano huo wa kwanza, pande zote mbili zilichagua viongozi wa kamati hiyo, zilikubaliana juu ya masharti ya marejeo yatakayoongoza mikutano ijayo, zilijadili maendeleo ya utekelezaji wa mkataba na ziliandaa mkutano wa kwanza wa mfumo wa pamoja wa uratibu wa usalama. Umoja wa Afrika, Qatar na Marekani walihudhuria majadiliano hayo ili kuhakikisha kuna uratibu na mlingano kati ya juhudi za utekelezaji na mipango mingine inayoendelea ya kuimarisha mazungumzo ya amani ya kudumu katika eneo hilo. DRC na Rwanda zilitambua kwa dhati mchango mkubwa na juhudi za pamoja za Umoja wa Afrika, Marekani na Qatar kama washirika muhimu katika kutatua suluhisho la amani ya kweli. Usalama. Vuguvugu la kiraia la Sentinelle du Peuple linatoa wito kwa mamlaka kuchukua hatua za kulinda idadi ya watu na bidhaa zao. Walieleza hayo katika mahojiano nasi Ijumaa Agosti 1 mwaka tulimo, kujibu kuzuka upya kwa ukosefu wa usalama katika jiji la Bukavu. Kulingana na Hippocrate Marume, mwanamemba wa shirika hilo la kiraia, kumekuwa takriban visa vitatu vya mashambulizi dhidi ya wamiliki wa maduka ya pesa ya simu na visa vingine vya ukosefu wa usalama katika maeneo kadhaa ya jiji la Bukavu. Ili kukabiliana na hali hii, anatoa wito kwa mamlaka kuweza kuweka maafisa wa usalama katika vituo vya zamani vya polisi na maeneo mengine yenye watu wengi katika jiji la Bukavu. Hippocrate Marume pia anatoa wito kwa wananchi kutoa taarifa kwa vyombo vya ulinzi na usalama kuhusu vitendo vyote vinavyotiliwa shaka, alisema.
Kufanya lecture ya hii mambo kama inayopitikana, sisi kama vile shirika la raia tunakuwa tukiomba wakuu viongozi kwa muda kwa kuweza kurenforcer sécurité ndani ya muji wa Bukavu kwa kulinda usalama ya watu na mali yao. Kwa hiyo tunakuwa tukiomba kama inalomba waweze kutuma waelema wa militaire ndani ya macommissariat na masous-commissariat zetu, ili wao waanze kutraquer wale wa malfrats na wasiwe tena kufanya madégâts ndani ya mji wa Bukavu. Na kwa hiyo tunakuwa tukiambia wa population wasinyamaze, waendelee kudévelopper ile autosurveillance. Kila mtu anakuwa akisurveiller mwenzake, kuangalia movement ya bavoisin. Kunakuwa nafasi ambapo kunakuwa cache wa malfrats, kunakuwa nafasi ambapo kunakuwa cache d'armes, na ile yote wanapaswa kuidénoncer kwenye wakuu viongozi wako, ili waangalie namna gani kwa kuweza kudéjouer mambo ya usalama mdogo.
Usalama. Wevi wawili wameuawa na wakaadhi katika usiku wa Julai 31 kuamkia Agosti 1 mwaka tulimo katika eneo la Ruvumba tukiwa huko Chiriri mjini Bukavu. Ilikuwa wakati wa kesi ya kujilipizia haki ya kikundi iliyoendeshwa katika sehemu hiyo ya jiji la Bukavu. Kwa mujibu wa waigizaji wa kijamii waliotuletea taarifa hii, wevi hao walinaswa majira ya saa 5 za usiku na wananchi baada ya kupora maduka kadhaa yaliyopo Ruvumba.
Akikabiliwa na hali hii, David Chikuru anawataka wananchi kuripoti visa vyovyote vinavyotiliwa shaka vya ukosefu wa usalama. Pia anatoa wito kwa mamlaka kuhusika katika kulinda idadi ya watu na bidhaa zao. David Chikuru alisema.
Jambazi hao waliingia ndani ya mabutiki ambako kunafanyika mambo ya biashara, na majambazi walipora vitu, ndipo wakaji walipiga kelele, ndipo vijana waliamuka wa baba na kukimbiza majambazi hao. Ilikuwa majira za saa 5 za usiku, na wawili kati ya wajambazi hao wameshikwa na wakaji wenye hasira na kuweza kuwachoma ngambo ya parking ya huko Chiriri na kufariki hapo hapo. Tunaomba viongozi wa tulindie usalama, sababu hakuna siku inapita hapa mjini Bukavu hatusikia habari za mashambulizi, masasi, na tunaomba pia wakaaji kuwa waangalifu kati wakiona mambo yenye haiendeki kwa watu ambao wanazaniwa bandia, ni lazima waarifu viongozi, lakini ni lazima polisi iwe sababu inaonekana kama majambazi wanajitukuza sababu ya ukosefu ya polisi.
Habari za kijamii. Ubinadamu unasherekea siku ya wazazi mnamo Agosti 1 ya kila mwaka. Hapa Bukavu, wazazi wengi wamesherekea siku hii kwa kutafakari kufuatia changamoto za usalama na kiuchumi zinazowakabili katika kipindi hichi. Wakihojiwa na waandishi wa habari, baadhi ya wazazi waripoti kupanda kwa gharama za maisha, ufikiaji mdogo wa kazi na wasiwasi kuhusu usalama wa watoto wao. Hali ya uchumi inazorota na matatizo yanaendelea kuongezeka na kufanya uzazi kuwa mgumu zaidi. Licha ya matatizo hayo, wazazi huendelea kuwa wastahimilivu na wameadhimia kuwaandalia watoto wao maisha bora.
Hii journée ya leo ilikuwa spéciale zamani. Shiba mama na bababa enda kuikala fasi moya, tunakula kachupa, tunachomesha kanyama, tunakakula mfamii. Lakini kwa leo hakuna kitu, crise iko mingi sana, atupokee, atutumike, jo tu shida tuko nayo ili.
Kisha apande ile barabara yote, ataniona kwenye naikala kwa barabara, ataniona apande mpaka kumwisho ya barabara,
Ka tunaweza lomba kama bandugu yetu ba tunatumika nabo batupatie na shibu makazi, tongali na bapatie batoto tu makazi.
njo.
Watoto wanarangaranga sana huku na huku, kuna wanakunywa mapombe ya makali juu ya kukosa makazi. Kama ngikuwa na makazi wengine wanakunywa kunywa ile mapombe ya ovyo ovyo. Tupate tu makazi na watoto wapate makazi, watoto wasinde wanahangaika.
Hatujui vitashangaka siku gani. Maana ni kuomba Mungu tu tusaidie basi, tuangalie kama tutapita mwa hii hali ya hivi.
Hii siku tunaisherekea puisque niko mzima na watoto wangu biko bazima, mie binafsi, na tunashukuru Mungu. Na kwa ile tunasema baikale kimya kidogo, banapata tuikale kunyumba, basiende banazunguluka zunguluka, kama ni kufuata radio wala televizio, baikale fasi moya. Na mie naingia kubenzetu kubasalimia, ijua tukuweke na wakati ya kusalimiana, kila mtu yuko anajitupa huko anawaza njoo atapata chakula. Kumbi siku ya leo tunaikala tu, unaenda salimia sasa barafiki yako wala bandugu yako, na unakamata wakati kidogo, hakuna wakati ya kuwakia saa za mingi. Wengine wazazi, mimi naniambia tumshukuru Mungu kwanza, kwa kuwa mkila kitu ni Mungu njo wa mbele. Bila Mungu hakuna kitu. Kulala na kulamuka hauwezi jua kama utalamuka, juu kulala nayo ni kukufa. Kumbe tunashukuru Mungu kwanza na watoto wetu pamoja na kuwapatia mashauri, profite wakati ya kuwapatia mashauri, waikale fasi moya na kila mtu ajue kazi yenye anene afanya hata kunyumba basi, na kesho yake wala tu masaa zingine bayue kama banatembea, bayue gisi ya kwenda pole pole, mwendo ya caméléon se, ile ni expression, ile ni mfano. Caméléon inatembeaka, iko inatembea inachimama kwanza, inaangalia nyuma na mbele kama hakuna kitu kibaya wala kizuri, na iko inasikiliza. Kumbe njo yenye tungepashwa ishi sasa ile na kufundisha watoto yetu bakuwe nabo tayari kumakazi zimoya zimoya kwa kutumika, hapana kutembea ovyo ovyo.
Usalama.
Wakazi wa Nyalukemba wanakerwa na ongezeko la ukosefu wa usalama linalosababishwa na baadhi ya magari yaliyoachwa kwenye mabarabara. Katika mahojiano nasi, Obedi Mamvu, kiongozi wa jumuiya ndogo la raia pa Nyalukemba, anaeleza kuwa magari hayo yanayoachwa barabarani yanakuwa nyumba ya wevi kufichama ndani na kusababisha maafa pindi watu wanapita na vilevile kuongeza usalama mdogo katika jiji la Bukavu. Anatoa wito kwa mamlaka kutekeleza agizo la kuondolewa kwa magari hayo ili kuweza kurudisha hali kuwa shwari.
Kweli ni kudénoncer présence ya mavéhicules ambazo ziko abandonnées ndani ya kata yetu. Unajua tuliwahi kupata message ya meya wa muji na pia wa bourgmestre wa Ibanda kwa kusema kama hiyo mavéhicules za bikama ambazo zote ziko abandonnées wazitoshe, lakini kwa huzuni nikona kama maavenues za mingi, surtout mu avenue Paysage na mu avenue du Plateau, surtout mu du Plateau njo tuko tunapata mamessage usiku kama wako wanaona kama watu wabaya wajangili yuko wanajificha ndani ya magari na wana opérer avec quiétude. Na ndio maana tuko tunaomba wakuu viongozi gisi waliwezaka kutoa hiyo message wafanye pression kwa kupana hata muda kidogo kusudi hiyo magari zitoke. Unajua kama kwa leo hiyo magari haichafule seulement mwingine, mais pia aussi naleta insécurité.
Habari za kijamii. Idadi ya watu katika jiji la Bukavu inahimizwa kutekeleza usimamizi mzuri wa mafuta na tahadhari. Hii ni kuzuia kuzuka upya kwa mikasa ya moto wakati huu wa kiangazi. Wito huu umetolewa na wapashaji habari wakati wa uchunguzi dhidi ya mikasa ya moto kufuatia uchunguzi katika maeneo kadhaa ya jiji la Bukavu. Mbali na matope wakati wa msimu wa mvua na vumbi wakati wa msimu wa kiangazi, jiji la Bukavu limekumbwa na ongezeko la moto katika miaka ya hivi majuzi. Moto huu husababishwa na uhifadhi wa mafuta katika familia nyingi, uwekaji duni wa umeme na paneli za jua, upishi usiojaliwa na baadhi ya vyakula na sababu zingine nyingi. Hayo yote yanachochewa na ujenzi usiodhibitiwa kufuatia kuhama kwa watu wa vijijini na mlipuko wa idadi ya watu hapa Bukavu. Visa vya hivi majuzi zaidi vimetokea eneo la Hewa Bora, eneo la Panzi na eneo la Industriel ambapo kituo cha mafunzo ya ufundi Kapa katika eneo la Ibanda kimekuwa pia mwanga. Katika maeneo hayo, nyumba kadhaa, shule na mali zingine muhimu zinateketea kwa mkasa na kuwaweka wakazi wengi katika hali ngumu. Sababu za moto huu unaotokea mara kwa mara bado hazijajulikana. Waangalizi wengi wanalalamika. Wakikabiliwa na hali hii, wanatoa wito kwa idadi ya watu kuepuka kuhifadhi bidhaa zinazoweza kuwaka, mafuta pamoja na vifaa vingine katika nyumba na kuweza kuwa makini hata wakati wa kupika. Kwa kifupi, wanaume na wanawake hawa walioarifiwa wanatoa wito kwa mamlaka kuongeza uelewa wa umma juu ya hatua za kuzuia mikasa ya moto ili kuweza kulinda maisha katika msimu huu wa kiangazi ama kipwa. Habari za kijamii. Ofisi ya uratibu wa mashirika ya kiraia ya Kivu Kusini unasikitishwa na maagizo yaliyotolewa kwa mashirika ya ndege na mamlaka ya Kinshasa kutoruhusu watu walio na hati za uhamiaji zinazotolewa katika eneo zinazokuwa chini ya udhibiti wa AFC M23 kupanda ndege zao. Katika barua iliyotolewa Ijumaa Agosti 1 mwaka tulimo, shirika hili la kiraia linaonyesha wasiwasi wake kuhusu matokeo yanayoonekana ya hatua hii iliyochukuliwa na ukurugenzi wa uhamiaji DGM.
Katika barua iliyotiwa saini Julai tarehe 30 na kiongozi wake Bi Nene Bintu Iragi, shirika la kiraia lilishutumu hatua ambayo inazidisha mateso ya wakazi wa Kongo ambao tayari ni wahanga wa vita kwa miezi kadhaa. Shirika hili la kiraia linasema kuwa imekuwa vigumu kwa wakazi kuondoka Bukavu kwenda Uvira au kinyume chake. Hii inafuatia udhibiti wa barabara unaofanywa na vuguvugu la kisiasa na kijeshi la AFC M23 kwa upande mmoja na wazalendo kwa upande mwingine. Iliongeza kuwa wale wanaojaribu kuvuka wanalazimika kulipa hadi franka 500,000 za Kongo ili kuvuka mipaka kwa siri.
Hali hii inawaadhibu hasa wagonjwa wa muda mrefu ambao wanapaswa kutafuta matibabu nchini Burundi, lakini pia wanafunzi wa Kongo waliojiunga na vyuo vikuu vya Burundi ambao wengi wao wana hatari ya kuacha shule kutokana na ukosefu wa fedha. Ikikabiliwa na hali hii, mashirika ya kiraia yanaonya juu ya hatari ya mgogoro wa kibinadamu na afya. Kwa kifupi, shirika hili la kiraia lilitoa wito kwa serikali kupitia upya hatua hii haraka ili kutoa ahueni kwa watu ambao tayari wameumizwa na vita.
La ziada tuna mpenzi mtazamaji wa Kivu Leo 24, ni hapa ndipo tunatamatisha dira za Agosti 1, 2025. Hatuna budi kusema asante kutukopa jicho na sikio mwanzo hadi tamati wa ratiba zetu. Ubarikiwe sana, tukutane siku nyingine kwa majaliwa ya Jehova. Kwaheri.
Fizi News 24. Fizi News 24. Média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. Fizi News 24. Fizi News 24. Chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.